Baba, jua ni kali. Miti yenyewe iko mbali kweli yani, mimi sirudi tena baba.
Wewe si nilikwambia jana tuende ukakataa kwenda.
Sasa miti baba mpaka kwa mzee Saidi kule ukiangalia na jua hili mimi nitaweza kweli?
Sasa natakiwa ujikaze. Wewe ni mtoto wa kimaskini. Sasa umeshazoea mambo yako ya mjini mjini ya shule. Sasa hivi tayari ushalemaa, hata hizi kazi ziwezi. Kutoka tu hapo bondeni unaona umetoka mbali. Hii miti mimi nimetoka kule mlimani mpaka inafika hapa. Unaona ulivyolegea. Haya, ingia ndani upumzike sasa. Alafu nina maongezi na wewe. Sasa inabidi tuzungumze kwa sababu kuna vitu hapo sehemu kidogo tu umeenda hivi umerudi umechoka na hiyo. Hivi kwani utaweza hizi kazi?
Ni mazungumzo gani hayo baba? Najua ni kuhusu interview yangu.
Haswa tena hakikisha kesho unaamka mapema mno. Usije ukalala. Tena hakikisha unajiandaa vyema ili kesho mapema mno uwahi hiyo interview. Usije ukalala mpaka saa 4, tutakosana.
Yaani kwa jinsi nilivyokuwa na hamu na hii safari, naamini leo sitalala usiku kucha, sitapata usingizi baba.
Tena mwanangu, atakiwa ukumbuke hii hali ambayo tunaipitia kwa sasa hapa nyumbani. Hatuna chochote ambacho tunakimiliki sasa hivi zaidi ya hiki kibanda na kile pale. Ila naamini wewe ndio tegemeo langu.
Usiseme sana baba. Mimi ni mtu mzima kwa sasa na ninajua kila kinachoendelea hapa, hasa kwa hali ya uchumi tuliokuwa nayo, na ninajua kabisa kwa asilimia kubwa mimi tu nimeyasababisha.
Hauna haja ya kujilaumu kijana wangu, na yote haya ninayafanya kama baba na inafanya hivyo ili kutekeleza majukumu yangu. Najua wazi ninachotakiwa kufanya mimi ni kuhakikisha wewe unapata kitu kilicho bora ili uweze kuwa msaada kwangu na pia kwa jamii iliyotuzunguka.
Umenipambania sana baba, najivunia kuwa na baba kama wewe. Na labda nikuahidi kitu babangu, nitahakikisha narejesha kila kilichopotea katika mikono yetu. Nitabadilisha maisha yetu endapo tu nikipata kazi baba.
Mungu ni mkubwa na naamini kabisa yuko katika upande wetu. Tutalifanikisha hilo inshallah.
Nami naamini hivyo baba. Basi acha nami nikafuefue ili kesho niwahi kwenye interview nikiwa safi kabisa.
Sawa. Ila kaletee maji kwanza mimi nichambe koo. Maana ya maembe yataniuma tumbo.
Sijui umeamaliza.
Alafu usisahau chukua pale juu ya kamba, mfulie mimi katika msuli kangu.
Haina shida.
Bana, ndugu yangu Mpemba, safari hii biashara ilikuwa ngumu kidogo, na changamoto nilizokutana nazo za usafiri nilijua sitatoboa kabisa. Yaani nikajua yale maembe yataozea kwenye gari hata kabla sijafika mjini.
Baba! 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 Baba kaenda wapi? Baba!
Niko huku. Huyu kapata kichau. Una shida gani wewe?
Tayari. Ha!
Nichanganya ujue.
Mimi nilijua tu baba. Nilijua.
Sasa Ulijua tu, ulijua tu. Ulijua kitu gani? Nieleze basi mimi nipate kujua.
Nimepita baba, nimepita.
We.
Ndio. Tena nimeambiwa kesho kutwa nikaripoti kazini.
Ha! Baba we. Ah! Hakika Mungu amesikia kilio chetu. Mwanangu we. Alhamdulillah jamaa. Hebu tukae chini kwanza uniambie vizuri. Umesema
Mungu ni mwema sana baba. Na anastahili kila sifa kutoka kwetu. Ila kuna kitu cha ziada nataka kukwambia.
Haya, niambie. Ni kitu gani hicho ambacho unataka kuniambia zaidi ya hiki ambacho umekwisha kuniambia?
Sasa shida ilikuwa nini? Maana naona awamu hii umechukua muda mrefu mjini. Yaani hadi mimi nilikuwa ninajua kushahamia mjini we.
Ah, Mpemba. Mimi bado sina ubavu wa kuishi mjini. Na ukizingatia huku ndo nyumbani na mali zangu zote zipo.
Haya, mimi nilijua bado mlabata we.
Hapana. Ila awamu hii ile gari ambayo nilikuwa nimepakia mzigo ilikuwa mbovu mno. Yaani huwezi kuamini. Tumelala njiani wiki nzima. Mara alipasuke tairi, mara spring imeanguka. Yaani vurugu mtindo mmoja.
Pole sana ndugu yangu, lakini mzigo sikushauza wote.
Nikiugumugumu hivyo hivyo, na jana nikamalizia, nikapanda Kamau, nikaingia usiku hapo.
Pole sana. Vipi yule dalali hija kupa mzigo wangu?
Ah, yule dalali nimeonana naye, ila alinipatia 150,000.
150,000.
Baba, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kazi imeisha. Ila kuna zoezi tunatakiwa tulikamilishe ili niweze kupata hiyo kazi.
Ni zoezi gani hilo?
Baba, kama unavyojua sasa hivi hauwezi kupata kazi kirahisi, na wahenga wanasema mkono mtupu haulambwi.
Sasa unamaanisha nini mwanangu? Na umesema tayari umeshapata kazi. Mbona unanitatiza?
Baba, ninachomaanisha ni hivi, meneja wa hiyo ofisi ameniambia nimpatie 300,000 ili niweze kupata hiyo nafasi.
300,000?
Ninamdai shilingi 1,000,000 na kanambia kwamba hii tiripu mimi animalizia pesa zangu zote.
Yule mzee ni mjuaji sana, na ikibidi usimpelekee tena mzigo, maana kwa nilivyomuona yule mzee ni bonge la tapeli.
Hata mie hilo jambo lilikuwa nishaanza kulifahamu kwamba yule mzee si mtu mzuri. Sasa ninachokwambia, subiri afya yangu mimi kakaa uzuri, mimi nitakuja mwendea kule kule.
Basi sawa, we baadaye pita nyumbani pale uje kuchukua ule mzigo wako.
Basi sawa, ngoja mimi niende shamba niende angalia mihogo yangu kule, wasije kuwa washantilia ng'ombe, maana na muda mrefu mimi sijakwenda shamba.
Okay. Mimi ngoja nipitie kwa bwana Manyota hapo, nikajaribu kuonana naye nione kama anaweza akaniuzia tena embe hata roba kadhaa hivi, ili kesho kutwa kuna mtu nimtumie.
Basi sawa, mimi baadaye nitakuja kutembelea.
Basi haina tatizo.
Na
Ndiyo baba. Tena kesho asubuhi inabidi niipeleke hiyo hela katika ofisi hiyo ili niweze kupata kazi baba. Si unaona hapo nimepata kazi kiurahisi mno. Tena nahisi ndoto zangu zinakwenda kutimia. Baba. Baba. Baba.
Wewe, nimeshakwambia kwamba sina hiyo hela na sina chochote cha kuuza ili niweze kupata hiyo hela. Wewe mwenyewe unaona, tumeuza kila kitu, tumeuza mbuzi, tumeuza ng'ombe, tumeuza mashamba, tumeuza mpaka viwanja. Sasa nataka mimi hela nitatoa wapi hiyo 300,000? Ah.
Baba. Sasa bado uniambie tunafanyaje? Unanigombeza tena. Sasa hapo mimi kosa langu nini baba?
Wewe hujui. Sasa tutauza nini tena sasa hivi hapa ili wewe uende huko? Ah, kama ndio kazi yenyewe basi. Tena sitaki kusikiza chochote.
Sasa baba unaenda wapi?
Nimeshakwambia kwamba sina hiyo hela na sina chochote cha kuuza ili niweze kupata hiyo hela. Wewe mwenyewe unaona, tumeuza kila kitu, tumeuza mbuzi, tumeuza ng'ombe, tumeuza mashamba, tumeuza mpaka viwanja. Sasa nataka mimi hela nitatoa wapi hiyo 300,000? Ah. Wewe hujui. Sasa tutauza nini tena sasa hivi hapa ili wewe uende huko? Ah, kama ndio kazi yenyewe basi, tena sitaki kusikiza chochote.
Halo.
Jayo.
Naam.
Habari yako?
Salama tu, sijui wewe.
Mbona kimya mpaka muda huu hujatokea na wala sijapata mrejesho wote kuhusiana na ile hela? Au hutaki kazi?
Kazi naitaka mzee wangu, lakini mimi sina hiyo hela.
Jayo, kwani babako amekwambia nini baada ya kumpa hiyo taarifa?
Baba mimi kaniambia hawezi kutoa hiyo hela na hana, nataka kusikia hayo mama.
Nilijua tu, mimi nilijua babako bado ana tabia za kikoloni. Sasa sikia, mimi nitakusaidia.
Nitashukuru sana mzee wangu kama itakuwa hivyo.
Sasa sikia, wewe fanya lolote linalowezekana leo leo ufike mjini, alafu mimi nitajua jinsi ya kukusaidia.
Sawa mzee wangu, lakini mimi sina nauli, sasa nitafika vipi hapo stendi?
Kuhusu swala la nauli, wewe usijali. Wewe panda gari, ukishafika stendi utanikuta, mimi nitakulipia.
Basi haina shida.
Nikutakia safari njema.
Sawa sawa.
Ah, yani ni kama nilivyokuambia kwamba yani kwenye wiki, kama mwezi tu hivi, mwezi au wiki tatu mimi nakurejeshia hiyo hela sababu nina shida nayo sana.
Kaka, labda nikwambie kitu ndugu yangu. Mie hapa bwana sijafanya shughuli yoyote nikapata pesa. Kwa hiyo hiyo shidayo mie kuitatua kwa hali hilo nayo si rahisi.
Ah, sawa. Japo nilikuwa tunarudisha yani maana nimeenda pale kwa mfalme, mfalme naye pale hayupo, nimwambia eti ametoka. Sasa narudi jioni. Na mpaka jioni kweli basi itanibidi mimi nimsubirie jioni mfalme, afu nimuendee tena kama naweza nikapata.
Labda ufanye hivyo, maana mimi hapa sina kitu hasa. Labda yule jamaa aweza kusaidia.
Basi acha mimi niende.
Basi karibu mfuko ndugu yangu. Wala upata hata cha kuendea.
Haina shida.
Kweli?
Nashukuru. Nashukuru.
Utakuja kufa njaa wewe.
Hapana. Nashukuru.
Haya, inshallah.
Sasa Mpemba amekataa kunisaidia. Mfaume pale jirani yangu naye hayupo, lakini yule huenda atakuwa kwenye shughuli zake. Hapa nitamfuata jioni, atakuwa amesharudi. Yote anisaidia.
Sasa mi naona niishie hapa rafiki yangu, nikutakie safari njema.
Asante sana rafiki yangu. Nami pia nawaombea mbaki salama.
Sawa rafiki yangu, lakini usije ukanisahau. Ningependa siku utakaporudi huku niletee hata viatu vya mpira.
Sawa, usijali kuhusu hilo. Ila usisahau nilichokuambia. Sitaki umueleze mzee chochote kile kuhusu mimi. Na hata kama akikuuliza mwambie hujui kabisa.
We, akianza kukutafuta
Achana naye na ufanye kama nilivyokuagiza.
nitajaribu, maana mimi kukaa na siri siwezi. Naona kaa nakabwa vile.
Nakujua vizuri rafiki yangu. Ila naomba ujikaze basi.
Nitajaribu basi.
Ah, unazingua. Mimi naondoka rafiki yangu.
Basi sawa.
Poa, bye ndugu yangu.